Spirit Radio, the voice of the Father here on earth.
Nilizani wokovu ni kuacha yale mabaya niliyoyazoea. Nikapima maisha kwa matendo, nikadhani hapo ndipo mwanzo na mwisho wake. Lakini ndani ya nafsi kulibaki swali: je, mwanadamu haweza kujisafisha kweli? Je, kwa nguvu zake haweza kufikia utakatifu? Au kuna mkono mwingine usioonekana? Te, te, te. Ukweli uliponijia nikatambua si kwa jitihada wala kwa sheria, maana hata ashikaye yote kwa kujigamba, moyo wake unaweza kumkana Muumba. Wokovu si kuacha tu, ni kupokea uzima mpya. Ni Mungu kumtafuta mwanadamu na kumpa maisha yaliyojaa neema. Si dini, si matendo, si nguvu za mwanadamu, bali ni kazi kamilifu ya Mungu ndani ya Kristo. Ni mwaliko wa kuwa mwana ndani ya upendo wa Mungu Baba, Baba yetu wa milele. Karibu msikilizaji wangu mpendwa, uingie na ufurahie na kuishi katika siri hii kuu ya utukufu wa wokovu wetu. Yes, ni siku nyingine tena, siku ambayo Baba ameachilia baraka yake, wana na urithi wa Mungu tuweze kukutana tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha utukufu wa wokovu wetu. Kumbuke huku tukiwa tunaendelea na shuhuda na shuhuda za Bwana ambazo zimeendelea kuruka kupitia madhabahu ya Instagram, somo la utukufu wa wokovu wetu, somo linalokujia kila siku ya Jumatatu saa 6 kamili mchana pamoja na mtume wa Kristo Wilbert Robert Maridadi. Katika utukufu wa wokovu wetu leo hii tuna nini? Karibu uendelee kukaa pamoja nami. Yes, mojawapo ya utukufu mkubwa wa wokovu ni uhakika wa maisha ya milele. Ndiyo, si tumaini la kubahatisha, bali ni uhakika wa ndani kabisa tunaofunuliwa na Roho Mtakatifu na tuliothibitishiwa na kuhakikishiwa kupitia kazi kamilifu ya msalabani ya Yesu Kristo. Sikiliza ushuhuda huu wa mwana wa Mungu ambao mtume wa Kristo Wilbert Robert Maridadi alitushirikisha, lakini pia pamoja na majibu juu yake. Anasema, mwana wa Mungu anasema hivi: nilikuwa nimeokoka, lakini niliishi kwa mashaka sana. Kwa nini? Kwa sababu nilijua ili nipate uzima wa milele nilipaswa kuangalia matendo yangu. Hatari. Baada ya kuokoka, kilichofuata kilikuwa ni kukazana na kukazana kufanya mema, kukazana kuwa na tabia njema, kwa sababu niliamini kwamba kosa moja tu linaninyima uzima wa milele. Oh. Ase, pia hii ndiyo hali ya wengi leo hii walionayo. Wengi wameokoka, lakini wanaishi kwa hofu na mashaka. Wanaangalia matendo yao kuliko kumtazama Kristo na matunda ya kazi yake kamilifu ya msalabani aliyoifanya kwa ajili yetu. Lakini sikiliza kilichobadilika. Mwana wa Mungu alishuhudia na kusema pia kwamba baada ya kuelewa kweli kuhusu wokovu, sasa nina uhakika wa maisha ya milele. Sio kesho tu, sio baada ya kufa tu, bali sasa. Wow. Na hata miaka 1000 ijayo ndani ya Kristo wetu nina uhakika wa maisha ya milele. Wow, wow, wow. Hapo ndipo tunagundua kweli hii kuwa uzima wa milele haujengwi kwa matendo ya mwanadamu. Unatolewa kama zawadi kupitia Kristo Yesu na utukufu wa kazi yake kamilifu ya msalaba, jambo ambalo linatufunulia ya kwamba wokovu hauleti tu msamaha wa dhambi, bali unaleta uhakika wa milele, hakikisho la milele, hakikisho la kuwa nina Roho wa Mungu ndani yangu, hakikisho la kuwa Mungu ni baba yangu, hakikisho la kuwa sasa nimeitwa kwa jina la Yesu, jina la Baba, jina linaloendelea kututhibitisha ya kuwa kupitia ahadi hii na utimilifu wa baraka hizi zote kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Mpendwa msikilizaji wangu, kama bado unaishi kwa hofu na kama bado unahesabu matendo yako kila siku, basi fahamu hili ya kwamba Kristo alikamilisha yote kupitia kazi ya wokovu, na ndio maana tunaita kazi kamilifu ya msalabani ya Yesu Kristo, na ndani yake tuna hakikisho lisilotikisika. Hivyo basi, huu si wokovu wa mashaka wala si wokovu wa hofu, bali ni wokovu wa uhakika, uhakika wa kwamba tumezaliwa na Mungu, tuna roho wa Mungu, tuna maisha ya Mungu na tunatawala na kutiisha sasa juu ya nchi. Na huu ndio utukufu wa wokovu wetu. Yes, karibu tena mwana na urithi wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Tuna furaha kuendelea kuwa pamoja nawe, bila kusahau kabisa utukufu wa wokovu wetu. Tunaungana na Join This Chariot, kampeni ambayo nazungumza na kusema kwamba 10,000 yako tu inatosha kuifikisha injili ya ufalme wa Mungu vyuoni. Bila kusahau kabisa kampeni za Join This Chariot ni zinaendeshwa kupitia ushuhuda na shuhuda za upendo wa Mungu Baba, lakini pia kupitia jarida hili la Sonship Spirit tunao kipengele tunachosherehekea kwamba wenye maono husherekewa, lakini bila kusahau kupitia hii kampeni ya Join This Chariot tunaungana na Evangelist na Daktari George Macha kupitia kitabu chake cha Habari Njema Imekufikia, kuendelea kuhubiri habari njema za wokovu. Asante sana kwa kuwa pamoja nami, nami naomba nikutakie siku njema, wiki njema, wiki yenye baraka, wiki yenye maongezeko, wiki ya msaada wa kimungu, wiki ya kuendelea kukua katika utimilifu na ukamilifu wa cheo, kimo na cheo cha Kristo hapa duniani. Tawala mwana wa Mungu, tawala katika kila eneo ulilopo, kwa kuwa malaika wa Bwana, malaika wasaidizi wako pamoja nawe, wakifanya pamoja nawe. Wewe ni mtawala mahali ulipo, wewe ni baraka mahali ulipo. Nenda natoa majibu katika jina la Yesu, amen. Hadi siku nyingine tena, ulikuwa pamoja nami mtangazaji wako Julius Eli Mwita. Shalom, shalom.